Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Ni makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tunajadili dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio. Mimi ni Mary Goret Richard, niko hapa na mwenzangu Yusufu Mazimu.
Kwa kutia kwao X hapa na hapa mubomoe. Kwa hivyo ndo tukabomoa roho upande, sikupewa hata chochote angalau cha kusaidiwa.
Ni rahisi sana kuelewa maumivu na machungu ya waathirika wa bomoa bomoa, lakini si rahisi kuyaona madhara ya muda mrefu ya ujenzi holela katika maeneo yasiyo rasmi kwa makazi ama shughuli fulani.
Ni hasara kubwa, ni hasara kwa mtu mmoja mmoja aliyebomolewa, lakini ni hasara ya jumla kubwa kwa uchumi, kwa sababu zile ni pesa nyingi kwenye uchumi zinakuwa zimepotea.
Katika Haba na Haba leo tunaangazia ujenzi holela na athari zake kiuchumi. Na kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, msikilizaji, tumekuuliza umewahi kuchukua hatua gani kuzuia ujenzi holela mtaani kwako ama katika eneo unaloishi? Tutumie ujumbe mfupi wa maandishi kupitia 0785236938 au katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter pamoja na Instagram kwa anwani ya BBC_HabaNaHaba. Tutausoma ujumbe wako hapo baadaye.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Sheria ya upangaji mji na nchi ya mwaka 1956 na maboresho yake ya mwaka 1997 imepanga madaraja ya matumizi ya ardhi. Kwa mfano, imeweka maeneo ya makazi, maeneo ya viwanda, huduma za kijamii kama mashule, vituo vya afya, maeneo ya kuabudu, barabara pamoja na masoko.
Lakini pamoja na sheria hiyo bado kunashuhudiwa uchangamani wa matumizi ya maeneo kiasi cha kuzua migogoro, kurudisha nyuma maendeleo na kutumika kwa mabilioni ya shilingi kila mwaka kuendesha zoezi la bomoa bomoa. Ushahidi wa ujenzi holela kurudisha nyuma maendeleo ya kiuchumi kwa mwananchi mmoja mmoja unaletwa hapa na mwandishi wetu Mohamed Kabwanga kutoka Zanzibar.
Ni katika eneo la Njia ya Uzi hapa Zanzibar. Ungekuja miaka 3 iliyopita katika eneo hili lilijaa makazi ya watu mbalimbali akiwemo Mzee Suleiman Zahor.
Kwa kutia kwao X hapa na hapa mubomoe. Kwa hivyo ndo tukabomoa roho upande, sikupewa hata chochote angalau cha kusaidiwa.
Ilikuwa ni nyumba ya thamani zaidi ya milioni 25 kwa makadirio, na ilibomolewa pamoja na nyumba nyingine katika eneo hili na mamlaka za serikali kwa sababu ilijengwa katika maeneo yasiyoruhusiwa.
Kwa vile mimi ndio nilikuwa na biashara yangu ya maduka, imebidi pamoja na nyumba kwamba nilikuwa na vyumba vitano, sasa imekuwa vitatu. Kwa hivyo imeathirika, uchumi wangu umepotea kwa sababu nimeamini yale maduka ndio biashara yangu.
Unadhani usingebomolewa ungekuwa wapi kiuchumi?
Ingekuwa nzuri kwa sababu kwa kila duka nilikuwa nakodisha shilingi 70. Kwa hivyo nilikuwa kwa kila mwezi napata pesa, uchumi wangu naona ingekuwa zaidi mzuri.
Jirani katika eneo hili ilipobomolewa nyumba ya Mzee Suleiman Zahor, kuna nyumba ya Bitu hapa. Nyumba yake haijaguswa. Ameokokaje?
Sikukumbwa na janga hili kwa sababu mimi niko nyuma ya nyumba hizo zilizokuwa zimebomolewa. Iko sawa sawa na vipimo vilivyokwenda.
Na kwa nini hukumsaidia Mzee Suleiman Zahor katika hatua za mwanzo kabisa kabla hajabomolewa kumwokoa na dhahama ya kiuchumi?
Niulizia kwanza, sababu mimi siwezi kujua toka mwanzo kama kulikuwa kuna bomoa bomoa.
Natoka hapa katika eneo la Njia ya Uzi na kuelekea katika ofisi za halmashauri zinazohusika na ardhi pamoja na mipango miji. Na hapa nimekutana na mkurugenzi Manispa Magharibi B Amr Ali. Naanza kwa kumuuliza, kwa mfano Mzee Suleiman Zahor analia leo karudishwa nyuma kiuchumi, mnawajibikaje kuzuia ujenzi holela?
Mimi nafikiri sheria ipo. Sasa kama kuna mzee ambaye hakutendewa haki katika kipindi hicho, serikali ya mitaa ipo, tutafuata utaratibu, tutakwenda na vipimo, na tukibaini kwamba kuna kasoro fulani imetokeza, tutamtendea kile kinachostahiki kwake.
Katika taarifa hii ya mwandishi wetu Mohamed Kabwanga kuna kitu bila shaka Yusuf umejifunza.
Kabisa Mary, na kubwa ni kwamba ukikosea katika hatua za kwanza za ununuzi wa eneo na kuthibitisha matumizi yake, hasara yake huwa ni majuto.
Kwa namna nchi ya Tanzania ilivyo, asilimia kubwa ya maeneo ni vijijini Na maeneo hayo mengi hayako katika mipango bora. Ujenzi holela ukishamiri kila eneo, unaweza kujiuliza miaka ijayo watapona hawa na hasara ya kiuchumi watakayopata huko mbele?
Swali hili ni gumu kwangu, lakini msikilizaji, kukupa picha hiki ambacho anakisema Mary kwamba huko vijijini wanajenga tu wanavyoona inafaa. Mwandishi wetu Christian Edward ametembelea moja ya vijiji huko Tabora na hii ni taarifa yake.
Kilomita 6 kutoka manispaa ya Tabora katika kijiji cha Masabila, ujenzi unaendelea.
Pale ukitupia chini ya nani, ikivunjika unarudisha zote.
Ni kijiji kinachokuwa kwa kasi na shauku ya ujenzi iko nje nje.
Unaingia tu, hamna shida, si umesharuhusiwa.
Mohamed, unajenga nyumba nzuri tu ya block. Wewe labda ulifuata taratibu gani? Ulienda halmashauri?
Hiyo huko sijafikia. Kwa maana mimi nimejenga tu kwamba nilichokikalili kwamba nikaona niipishe barabara kidogo hatua 15 nirudi nyuma.
Kwamba ujue ama litakuwa ni eneo la wazi.
Hiyo sijaitambua mimi.
Uliwahi kusikia kwamba kuna bomoa bomoa huko mjini?
Hizo tena zipo tu, mara nyingi tunazisikia.
Miaka 10 ijayo hapa linakuja grade hapo unaambiwa vunja. Sasa siku hiyo mimi nitakuwa tu shahidi hapa mzee.
Utakuwa shahidi?
Tu wakati unalia nakwambia mzee, si nilikuja hapa 2018.
Sasa na mimi sasa sikai 2018 mpaka 2020 na 35 kwa na 40 bado nimekaa tu kimya. Naenda naangalia mwelekeo mwingine.
Lakini nyumba ya kudumu.
Lakini sasa hata kama itapita barabara sitakiwa ile pande zote mbili, kushoto kulia, kwa hiyo unafuta kuwepo.
Kilio cha wengi wanasema sherehe, sio?
Ni sherehe.
Fundi, siku 4 umesimamisha ukuta mpaka hapo.
Naam. Siku 4 tu.
Sasa nyumba inakuwa imara kweli?
Hii nyumba ni imara kwa sababu nani lesho ambayo tunatumia ni lesho nzuri sana.
Umeshajenga jenga nyumba nyingi hapa kijijini, si ndio?
Hapa kijijini hii kama ya 5.
Wao uliowajengea wote walienda kuona mipango miji?
Hamna.
Hakuna.
Hawakwenda.
Hivi sasa naweza nikampata mwenyekiti wa kijiji?
Unaweza kumkuta pale njia panda hii. Moja kwa moja unaenda unaziangalia nyumba sasa.
Hapo naulizia nani sasa?
Unauliza kwa mwenyekiti wa kijiji Salumu Abdara.
Tutapanda pikipiki yangu hapo tutakwenda, usijali.
Hamna tatizo.
Sawa.
Labda muda wa kurudi sasa sijui itakuwaje.
Na kurudisha mwenyewe.
Hamna tatizo. Ngoja niage akina mama watoto wangu wasije wakapata hofu.
Haya sawa. Wasije kusema bwana huyu kachukuliwa na mtu asiyefahamika.
Mbona katoweka akatekwa nini?
Ni safari ya kilomita 1 hivi mpaka nyumbani kwa mwenyekiti wa kijiji hiki kutaka kufahamu ni taratibu gani zinatumika katika ujenzi wa nyumba na kuendeleza makazi katika eneo hili.
Mpango mji haupo hapa kwa jijini.
Lakini wewe kama kiongozi una ramani labda ya kijiji?
Yaani hatuna hiyo ramani ya viwanda, hapa kutakuwa na viwanda, hapa patakuwa na nini. Sasa mtu anaweza akaelekeza barabarani na ingine akaweka tena mashariki, inakinga tena yule. Kama sisi mwambie bwana, hapo umejenga tofauti na hapa na jinsi inavyotakiwa. Mtu unajisikia au unajiona kwamba kwa kweli labda itakuwa kwa upande wake kama vile tumemwonea.
Tumesikia hayo ya vijijini kupitia mfano huu uliotolewa hapa na mwandishi wetu Christian Edward kutoka Tabora.
Sasa swali hapo, wanawezaje kujiondoa na hatari ya kurudi nyuma kiuchumi watakapobainika hapo baadaye baadhi yao kujenga katika maeneo ambayo hayaruhusiwi ama yasiyo rasmi kwa wao kuweza kujenga?
Zipo hatua za kuchukuliwa kabla hujaamua kununua ama kujenga katika eneo fulani ili kuepuka bomoa bomoa na kurudishwa nyuma kiuchumi. Kupitia taarifa hii ya mwandishi wetu Gabriel Mbwile unaweza ukazibaini.
Kitenge kizuri, kitenge pisi 2 15.
Ni wafanyakazi wa Gideon Kibonde wakiendelea kuwakaribisha wateja wao dukani.
Niliamua kujenga eneo hili baada ya kufanya uchunguzi kwamba panafaa kujenga nyumba ya biashara.
Taarifa za ujenzi katika eneo hili uzipata?
Baada ya kupata eneo, nikaamua kwenda kwa mipango miji, nikawaendea watu wa mipango miji, nikaja nikawaonyesha dokumenti zangu zile za kwanza, wakaambia hili eneo linafaa kujenga nyumba ya biashara.
Ilikuchukua muda gani kupata kibali na kuanza ujenzi?
Ilinichukua takribani kwa muda wa mwaka mmoja, sababu kuna vikao ambavyo wanakaa jiji, vile ndio vinavuta muda mrefu.
Katika duka hili kuna wafanyakazi watatu wanaotegemea hapa kuendesha maisha yao kiuchumi. Mmoja wao ni Enel Diamond. Unafikiri kama jengo hili lingejengwa katika eneo ambalo sio rasmi, nini kingetokea?
Tungekwama, manake tungekuwa mashakani jinsi ya katika kusomesha watoto wangu na jinsi ya kutunza familia yangu.
Kwa kutumia usafiri wa umma, nimefunga safari hadi katika ofisi za halmashauri ya jiji la Mbeya na kukutana na kaimu afisa mpango miji jiji Emilin Kihundwa. Ni kwa namna gani wanawasaidia wananchi kujenga mahala sahihi kuepuka kubomolewa na kurudishwa nyuma kiuchumi?
Kwa kuhakikisha kwamba tunatenga maeneo ya matumizi mbalimbali, makazi, viwanda, biashara, matumizi yote ambayo binadamu anaweza akafanya shughuli mbalimbali.
Narudi tena kwake Gideon Kibonde na kumuuliza Kama asingekuwa amefuata utaratibu, je, angeweza kuwekeza mradi mkubwa namna hii?
Unapowekeza sehemu ambapo ni hatarishi, unajua unapoteza hela, na ukishapoteza pesa unaikaribisha kifo, ndugu yangu. Sasa endapo ningejenga sehemu ambayo ina athari ya kubomolewa, endapo ingekuja kubomolewa, hawa watu familia tatu zote zingepata athari kubwa sana, kwa sababu wanategemea kula hapa, wanategemea walipe ada za watoto, wanategemea kwenye duka hili. Kwa hiyo endapo ingetokea nyumba ikabomolewa, hizo familia zingepata athari kubwa mno.
Tumemsikia huyo mkazi wa Mbeya alichokifanya ili kuweza kuepuka hizo athara za kiuchumi za kubomolewa.
Ndio.
Lakini nilimuuliza pia mtaalamu Dr. Hassan Namangaya, yeye ni mkuu wa skuli ya mipango mji na sayansi ya jamii ya Chuo Kikuu cha Ardhi nchini Tanzania, kwamba ni hatua gani za kufuata kabla ya kununua ama kujenga jengo lolote likiwemo la makazi ama biashara.
Dhamana ya kumiliki ardhi inaweza kuwa iko chini yako kama umepewa na serikali dhamana ya kuishi kwenye ile eneo, lakini jinsi ya kuendeleza ni jukumu la serikali. Sasa kinachotokea ni kwamba serikali inazijua hizi taarifa na zile yale maeneo ambayo kwa mfano ni ya wazi au ya barabara ya miundombinu yako wazi, yako yanajulikana kwa serikali. Sasa watu hawayajui, wanavyojenga wanakuja kugundua kwamba wamejenga kwa njia. Kwa hiyo ulichotakiwa kukifanya au mwananchi alichotakiwa kukifanya, kitu cha kwanza ilikuwa kabla ya kuuziwa kiwanja, kwanza alitakiwa aende kwa manispaa aseme kwamba kwenye eneo hili kwenye ramani ya mpango miji hapa pana nini. Utapelekwa mpaka kwenye mchoro. Ule mchoro utakwambia hapo ulipo pamepangwa au hapajapangwa, na kama pamepangwa pampango wapi, na je unatakiwa uangalie wapi kwa upande gani. Kwa hiyo
Hii hatua ina gharama ama ni bure?
kuchukua mchoro ule wizarani inaweza kuwa katika shilingi 15,000 mpaka 20,000 kutoa mchoro huo katika manispaa. Sasa kunaweza kuwa na gharama ya kwenda pale na kurudi, lakini ni haki yako kupata, na unaweza kupata kopi sio yako wewe tu, ya watu wote. Kwa hiyo mkijiunga watu watatu mnaweza kupata kopi ya mtaa ya nyumba 60, 70, 100, 100.
Ulikuwa unaendelea kuzungumza kuhusu zile hatua. Tumeanza hatua ya kwanza kusema lazima uende kwenye manispaa ama halmashauri ama kwenye makampuni. Kuna hatua zingine za kuchukua za ziada?
Sasa ukishajua pale utajua kwamba eneo langu nalonunua, na kama umeshanunua eneo langu nilolipata lina nini na linaishia wapi, barabara inapita wapi. Maana utakuta watu wengi wanabomolewa hata ukuta. Kwa hiyo unajua eneo langu liloishia ni wapi. Sasa ukikuta eneo lako kweli linaendana na matumizi yale yaliyokuwepo, sio miundombinu, sio kama bado ni matumizi ya kujenga nyumba lakini sio makazi, kuna mchakato wa kubadilisha matumizi kutokana na matumizi mengine ambao unapata kwa kuomba, kuandika barua manispaa na kuomba. Lakini kama makazi na wewe unataka kujenga nyumba ya makazi, hatua ya pili ni sasa kuandaa mchoro wako, ambao katika huo mchoro zaidi ya kuonyesha nyumba na taswira yake, utaonyesha jinsi ulivyokaa ule nyumba yako itavyokaa kwenye ile eneo, na huo mchoro unapitishwa kisheria na halmashauri husika.
Sasa kuna ambao washajenga tayari nyumba na wanaishi na pengine wako katika hali ambayo ya wasiwasi kidogo. Hawa nao wanapaswa kufanya hivyo sasa hivi, kuwajibika kwenda kuthibitisha matumizi ya ardhi au inakuwaje?
Haswa yoyote ambaye yupo anatakiwa ajue matumizi ya ardhi ya mahali alipokaa. Hilo ni muhimu sana. Nimeangalia kwenye rekodi ya serikali la ripoti ya mwaka huu, karibu 20% ya vijiji vinayo hiyo mipango ya jumla ya, na vipo vijiji ambavyo havina kabisa. Lakini na imani kwamba serikali husika za vijiji, za kata zinakuwa na maelekezo ya watu wakae wapi, kwa sababu dhana hasa ya kupanga ni kuhakikisha kwamba kuna usalama, kuna uwezekano wa kupata huduma za maji, miundombinu mingine ya barabara, au kutokea ajali ya moto mtu aweze kupita. Dhana sio kupanga tu, dhana ni kwamba kufanya mahali pale pawe salama kwa kuishi na kuokoa ajali na majanga yanaweza kuwepo.
Mazungumzo ya mtaalamu huyu na mwenzetu Yusufu Mazimi yanatosha kabisa kushibisha ushuhuda wa makosa yanayofanywa na wananchi walio wengi katika hatua za awali kabla ya ujenzi, hali inayowarudisha nyuma wananchi kiuchumi.
Sasa matokeo ya kujenga kiholela bila kuthibitisha matumizi ya ardhi husika sio wote ambayo wanayapokea vizuri. Wapo ambao wanayaunga mkono na wapo ambao wanayakataa. Ufuatao ni mjadala mfupi wa wakazi wa Dodoma ambao wamewahi kukumbwa na zoezi la kubomoa bomoa, ambapo mjadala huu unaletwa kwako na mwandishi wetu Mariam Matundu.
Nipo na Hida Kalela, lakini nipo na Jawadu Muhamed ambaye yeye amebomolewa kibanda cha biashara. Niko na Neema Juma.
Nianze kwa kutaka kufahamu, mnaona hatua ya serikali kubomoa maeneo yenu ni sahihi? Nianze na Hilda.
Yaani mimi kwa upande wangu naona sio sahihi.
Jawadu?
Mimi kama mwathirika, mimi nadhani katika kujenga mji mpya, katika kujenga makazi bora ambayo yataendana na muonekano wa karne ya 21, lakini katika serikali kutimiza mipango yake, mipango miji, ziko kasoro mbalimbali zinajitokeza katika zoezi hili la bomoa bomoa. Lakini kusema kweli, kuzuia ni muhimu sana kabla ya kuja mtu ameshajenga alafu ndo anakuja kubomolewa.
Sawa. Kwa upande wa Neema?
Kwa upande wangu naona si sahihi, kwa sababu unakuta mtu umejenga labda nyumba yako, umeweka labda frame, watu wanakuwa wameshakuzoea kwa ajili ya biashara, lakini serikali inafikia inakubomolea, inasema kwamba hapo sio sahihi kujenga.
Narudi kwa Bwana Jawadu ambaye yeye amebomolewa sehemu yake ya biashara. Unaona unarudishwa nyuma kutokana na hii bomoa bomoa na unajutia kujenga sehemu ambayo sio sahihi?
Ni kweli, siwezi kusema kwamba sirudishi nyuma. Ni kweli kuna kurudi nyuma, kuna kuhuzunika, kuna kupata hasara, lakini pia hata raia sisi tunayo madhaifu fulani ya kutoheshimu mamlaka na kutotaka kufuatilia. Kwa mfano, nitakupa mfano. Watu wengi tunapokuwa tunajenga maeneo au wanajenga maeneo, si wafuatiliaji wazuri wa kujua kwamba eneo nalojenga mimi kweli limeridhiwa kwa aina ya ujenzi wa namna hii. Kwa hiyo unakuta mara nyingine tunapita njia za mkato, mara nyingine tunasema bana itakalotokea na litokee, na mwisho tunakuja kukutwa na madhila kama haya yaliyotukuta. Kwa hiyo nadhani tunapaswa kuunga mkono hii bomoa bomoa, lakini pia na mamlaka nazo zinapaswa kuangalia na kuwa makini, kwa sababu mara nyingine zinasababisha maumivu ambayo yanakuwa si ya lazima.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Unaendelea kusikiliza makala ya Haba na Haba kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hoja leo ni kuhusu ujenzi holela katika maeneo yasiyo rasmi na athari zake kiuchumi. Katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii huko tumekuuliza, umewahi kuchukua hatua gani kuzuia ujenzi holela mtaani kwako ama katika eneo unaloishi? Vivian Piuza huyu hapa anakusomea ujumbe wako.
Asante sana Yusufu na Mary. Na ujumbe wa kwanza kwa siku ya leo ni kutoka kwa msikilizaji wetu anaitwa Mbaga Charles Kubeja Wakashinda Geita. Yeye anasema sheria hufuata mara baada ya kuripoti kwangu kuhusu ujenzi holela mtaani kwangu Kishinda. King Majuto yeye anasema sijawahi. Ismail Saki kutoka Mandewa Singida anasema kuhusu ujenzi holela, mimi naamini kama wapimaji wangekuwa wanapima haraka ujenzi holela usingekuwepo kabisa. Maana ukimwambia mtu acha mpaka tupime kwanza, anakuambia nataka kujenga haraka maana ndiyo nimepata hela niitumie. Victor B Mselabuye wa Geita yeye anasema binafsi alimueleza kiongozi wa mtaa baada tu ya kuona jirani yake anajenga kiholela na hali kufanyiwa kazi, kwani yule aliyekuwa anajenga alitoa hongo kwa viongozi na akaendelea na ujenzi, na nimepata athari ya kukosa njia ya kufika kwangu. Huo ndio ujumbe wa mwisho wa msikilizaji. Kwako sasa Yusufu na Mary.
Ni maoni ya baadhi ya wasikilizaji kupitia mitandao yetu ya kijamii. Msikilizaji, kwa mujibu wa ripoti ya Miji Tanzania ya mwaka 2014 ambayo imeandaliwa na mtandao wa Miji Tanzania, asilimia 67 ya maeneo yamejengwa kiholela.
Tafsiri ya takwimu hizi ni kwamba bado ujenzi holela ni tatizo katika baadhi ya miji na maeneo mengi hapa nchini. Mwandishi wetu Faraja Samo amezungumza na mtaalamu wa masuala haya ya mipango miji na makazi kutoka shirika la maendeleo ya makazi la Space and Development, Nestori ya Mungu, na kwanza kabisa ameanza kumuuliza uhusiano wa ujenzi holela na maendeleo ya kiuchumi ni nini haswa?
Makazi holela yana madhara makubwa kiuchumi, hasa pale inapotokea kwamba hakukuwa na umakini mkubwa kabla ya uendelezaji wa kujua unapoendeleza kuna pamepangwa kitu gani. Kwa hiyo ikitokea kwamba umekuja kugundua kwamba umejenga labda kwenye hifadhi ya barabara au kwenye eneo ambalo halikutakiwa kujengwa makazi na baadaye inatakiwa kubomoa na kuondoa hayo makazi, hiyo kweli ni hasara. Ni hasara kubwa, ni hasara kwa mtu mmoja mmoja aliyebomolewa, lakini ni hasara ya jumla kubwa kwa uchumi, kwa sababu zile ni pesa nyingi kwenye uchumi zinakuwa zimepotea.
Hayo ni madhara ambayo yanaweza yakatokana na ujenzi holela.
Yeah.
Vipi kwa swala la mifumo, imefanikiwaje hasa katika kuhakikisha ujenzi huu holela unaisha?
Hapo kuna changamoto za upangaji kwamba tunaacha wananchi wajenge, tutakuja kurasimisha baadaye. Ni kama vile nguvu kubwa imehamia kwenye kurasimisha hayo makazi, lakini itakiwa wakati tunajaribu kurasimisha haya makazi ambayo tayari yashajengwa huku nyuma, basi nguvu hiyo hiyo ingeweza kutumika kuendelea kupanga ili makazi holela yasiendelee kuongezeka. Sasa kama vile
hilo tatizo linaweza kumalizwa vipi?
Tatizo linaweza kumalizwa hata kama changamoto inaweza kuwa kwamba ni swala la fedha za kupanga na kufanya nini, na anaona kwamba kumbe kupanga ni kitu sahihi kinachoweza kutuondolea hasara kubwa baadaye.
Hata kama ikibidi wananchi wachangie, kama ambavyo tumekuwa tuna mifuko ya kujenga barabara, na unaona tunakuwa tuna mifuko sio ya kufanya huduma sio gani, ili kuondoa hili jambo ilibidi tuje tufanye huo mfuko. Haijalishi, sio kwamba lazima ufadhiliwe na serikali kwa 100% kwenye bajeti, kwa sababu hilo limeonekana kuwa gumu, lakini kunaweza kuwa kuna njia nyingine za kushirikisha sekta binafsi na kushirikisha wananchi pia ili kuondoa hizi hasara, kwa sababu hasara zipo kote, zipo kwa ujumla kwa nchi nzima kwenye uchumi, lakini ni hasara za mtu mmoja mmoja ambaye au familia moja moja ambaye nyumba yake inabomolewa.
Na kwa muktadha huu, msikilizaji, wa umuhimu wa kujenga katika mahali sahihi, tumeichukua hoja hii ya wiki hii na kuiwasilisha kwa naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Angeline Mabula, ambaye kwanza tumemuuliza serikali inawajibikaje kuzuia ujenzi holela badala ya kusubiri kubomoa kwa gharama kubwa.
Katika jambo hilo kuna mambo mawili. Capacity kwanza ya serikali, yani ule uwezo wa kuweza kuangalia wakati wote maeneo yote ni mdogo. Na ndio maana mkakati ambao tumeuchukulia mpaka sasa, kama uliona mwaka juzi, nadhani mwezi wa 3, waziri alizindua zoezi la ugawaji ramani kwa wenye viti wa mitaa kule, ambao sasa wale wanatakiwa kujua ramani za maeneo yao, wawaelimishe wananchi, ili hata kama mtu anataka kujenga, mwenyekiti awe ni sehemu pia ya kutambua lile eneo kwamba hili kweli mtu anakwenda kujenga ni kiwanja chake halali na anachojenga ni kile kinachotakiwa kuwa pale. Vinginevyo akienda kinyume na utaratibu huo, ndio unakuta ile bomoa bomoa inafanyika. Kwa sisi tulichofanya hata kwenye hii sera ya ardhi ambayo sasa hivi imefanywa mapitio, tumejaribu kuweka angalau kuwepo na wale maafisa ardhi mpaka ngazi ya chini. Kwa hiyo wale watasaidia zaidi katika kuangalia ujenzi wowote unaoendelea, kama unakwenda kiholela au unakwenda kwa kufuata taratibu, ili waweze kuzuiliwa mapema kabla mtu hajapoteza nguvu yake kubwa ya kuweka. Na kweli sisi inatumiza, hatuhitaji kuona mtu unamrudisha nyuma kiasi hicho.
Pamoja na hayo, naibu waziri, wananchi wengi wanaonekana kutokuwa na uelewa masuala mengi ya ujenzi, wanajenga tu kiholela. Mnawajibikaje kama serikali?
Sasa ni swali zuri na ni kweli wananchi wengi hawana uelewa, lakini kama serikali tumechukua maamuzi. Sasa hivi kila tunapokwenda ziara, nadhani umeshaona kuna ile program ya Funguka na Waziri ambapo wengi wanapeleka kero zao, lakini pale pale pia wanapata muda wa kuelimishwa. Lakini pia tunapokwenda kwenye ziara tunachukua pia muda wa kuweza kuwaelimisha. Lakini bado pia kuna miongozo inatolewa. Kwa mfano, mwaka huu huu tu waziri wa TAMISEMI ametoa mwongozo kwa halmashauri zote kwamba sasa hivi swala la ujenzi kwa maana ya kupata kibali haliko tena kwenye ile kamati ya mipango miji ambayo ilikuwa ikifanya na imekuwa ikichelewesha. Ndio maana watu Mungu anafuatilia kibali mpaka anachoka, anaamua kujenga. Sasa hivi ile swala litasimamiwa na wataalamu wenyewe. Mwanzoni ilikuwa inachelewesha kwa sababu mpaka madiwani wakae, na madiwani kukaa lazima kuwepo na hela ya kuwapa posho. Sasa lile tumeliona kama serikali kwamba linachelewesha ile kasi ya maendeleo na watu wanakuwa wanahitaji kujenga lakini wanachelewesha. Kwa hiyo elimu inatolewa, lakini vile vile kuna swala zima la ile sheria sasa hivi imetafsiriwa kwa Kiswahili. Ilikuwa kwa Kiingereza watu walikuwa hawajui. Ile sheria ya ardhi sasa hivi iko kwa Kiswahili. Kwa pale hilo ni juhudi za serikali kutaka kila mwananchi aweze kuelewa. Nia ya serikali ni kuwa na makazi bora na kwa mwananchi kila mmoja aweze kuwa na makazi bora.
Ni naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi wa Tanzania Angeline Mabula, ambaye anatukamilishia makala ya Haba na Haba kwa leo. Na kwa kauli hii, msikilizaji, kutoka upande wa serikali tumehitimisha makala ya Haba na Haba kwa leo. Msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wafadhili ni idara ya kimataifa maendeleo ya nchini Uingereza. Nilikuwa hapa na mwenzangu Yusufu Mazimu, mimi ni Margaret Richard. Asante kwa kuwa nasi, kwa heri kwa sasa.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio,